Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo imekuwa njema machoni pake sisi tulioitwa kuwa wana kuzidi kumtumikia Baba yetu. Amen. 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 Unaweza ukamshangilia Mungu tena. Amen. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, ambaye ametupa nafasi ya kuwepo katika ulimwengu huu. Binafsi ninamtukuza Mungu kwa sababu yeye peke yake ndiye anayestahili ndani ya maisha ya kwangu. Zaidi sana nimshukuru mama mchungaji kwa niaba ya mchungaji kiongozi. Mungu akubariki sana kwa kutukaribisha na kutuamini. Viongozi wote wa kanisa, mchungaji msaidizi, wazee wa kanisa na mashemasi, Mungu awabariki sana sana sana. Tunazidi kunyenyekea mbele za Mungu kwa sababu ya upendo ambao upo mahali hapa. Hakika Mungu peke yake anazidi kutuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Amen. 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 Mchana wa leo tutajifunza somo linalosema kujitoa kwa Bwana. Kujitoa kwa Bwana. Kama watu tuliookoka na kama watu ambao tumekubali kumfuata Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tayari tupo ndani ya kanisa, tayari tunaendelea kumtumikia Mungu. Lakini mchana wa leo imempendeza Mungu kujifunza tena kwa habari ya kujitoa kwake. Ni kweli tumejitoa kutoka huko nje tulipokuwa, tukaingia ndani yake, lakini hatuwezi kuishia hapo. Tayari tuko ndani yake na tutaendelea pia kujitoa. Na kwa kuanza, nikupe kidogo utangulizi. Kwa utangulizi tunamwona mtu mmoja anaitwa Yefta. Huyu Yefta anazungumziwa katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 11. Huyu alikuwa ni Mgileadi. Alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa nje ya utaratibu wa kawaida. Kwa maana gani? Mama yake hakuwa mke halali wa baba yake. Kwa lugha ya sasa hivi tungesema ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo ikatokea kutokuelewana katika ile familia, hali ambayo ikapelekea Yefta kutengwa na ndugu zake. Wenzake wakamkana wakasema, wewe si wa mama yetu. Kwa hiyo wakamwona kama mtoto ambaye hastahili. Ikamlazimu Yefta kutoka katikati ya ile jamii ya Wagileadi, akaenda kule Tobu. Yefta akawa ni mtu ambaye ni shujaa. Sasa ikafika nyakati wana wa Israel wakawa wanataka kupigana na wana wa Amoni. Sasa hawana mtu ambaye atawasaidia kuwaongoza katika ile vita walionayo. Wakawa wanahitaji mtu ambaye ni shujaa, mtu ambaye atawawezesha na kuwaongoza katika safari ile ya vita walionayo. Wanahitaji mtu atakayesema sasa tufanye hivi na sasa tufanye hivi. Kwa maana nyingine, waliokuwa wamebaki waliona hawatoshelezi kuongoza ile vita, lakini wanamhitaji mtu ambaye ni shujaa, mtu ambaye ana Mungu, ili aseme kwa niaba yao wote, ili wapate kuvishinda vile vita ambavyo vimeinuka juu yao, kati yao wana wa Israel na wana wa Amoni. Sasa ikawagharimu wazee wa Gileadi kumtafuta tena Yefta. Kwa sababu gani walimtafuta? Kwa sababu walijua ni shujaa, walijua anao uwezo. Sasa Yefta kabla hajakubali akawauliza wale wazee kwa hekima zao, Wakaendelea kumsihi na kumsisitiza Yefta arejee kwa Wagileadi ili muda wa vita utakapofika Yefta apate kuwaongoza hawa watu, hili kundi katika vita walivyo navyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yefta akazidi kutafakari, akazidi kuwauliza na kuwauliza tena, akazidi pia kumsihi Mungu. Hakutaka kupigana yeye kama yeye, hakutaka kwenda yeye kama yeye. Sasa kabla ya Yefta kwenda kupigana, akaamua kabla ya kufanya chochote aagane na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hapo kwenye kuagana tutasoma Waamuzi 11:29. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 11 mstari wa 29, nami nitasoma. Biblia inasema hivi: Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakusogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yefta kabla ya kwenda kupigana na wana wa Amoni akamwambia Mungu, siku ambayo nitarudi kutoka vitani nikiwa na amani, kitu cha kwanza kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu, kitu hicho nitakutolea wewe Bwana. Sasa Yefta akawa amejitoa yeye kwa ajili ya ile vita, akawa tayari amekubali kwenda kupigana. Sasa kabla hajaenda kupigana, akakumbuka kwamba anayo kila sababu ya kumtolea Mungu ili katika ile vita ashinde. Kwa hiyo akawa ameweka nadhiri mbele za Mungu aliye hai. Sasa alipoweka nadhiri, bila yeye kufahamu ni kitu gani cha kwanza ambacho kinaweza kikatoka saa ambayo anarudi nyumbani kwake. Pengine tungefikiri alikuwa na umbo mzuri ambaye angeweza kukimbia kama kitu cha kwanza kwenda kumlaki. Pengine angefikiri labda ni mke wake, ninajaribu tu kufikiri. Lakini maandiko yanazungumza alipoenda vitani akashinda. Sasa akawa anarejea nyumbani. Angalia kilichotokea wakati anarejea. 32, Biblia inasema basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20 mpaka Albekaramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa mwana pekee, hakuwa na mwana mwingine, mwana binti ila yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Yefta wakati anarudi nyumbani, binti yake mwana pekee, binti aliyekuwa anampenda, akawa ni mtu wa kwanza kwenda kumlaki. Wakati Yefta anamwona binti yake anaenda kumlaki, akayararua mavazi yake, akasikia uchungu, kwa sababu alikuwa anajua lazima akamtolee Mungu nadhiri aliyoiahidi. Kwa nini? Ninataka kuamini Yefta alikuwa anajua Mungu anasema mtu yeyote atakaye ahidi nadhiri mbele zake au atakaye kubali kusema kitu kabla kitu hicho hakijatendeka, Kwa ajili ya kukitoa. Baada ya hapo Mungu hayuko radhi na wapumbavu kwamba uache kuitoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Yefta akaumia, lakini hakuwa na namna. Pamoja na kwamba alikuwa ni binti pekee, binti wa pendo lake, akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umetweza sana, nawe u mmoja wa miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Kwa maana nyingine, hata iweje, lazima nitakutoa binti yangu. Na binti yake hakutaka kukataa, akamwambia babaye, kwa kuwa umemfunulia kinywa chako Mungu aliye hai, basi fanya kama ulivyoahidiana na Mungu, lakini ninaomba unipe ruhusa nikautumie uwanawali wangu, nami nitarejea ili nikatolewa kama sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ilimgharimu Yefta kujitoa, ilimgharimu Yefta kumtoa binti yake. Tunakumbuka Isaka alikuwa anatolewa kama sadaka na Ibrahim, lakini Mungu akamshika mkono kumzuia asimteketeze mwanawe wa pekee. Tunalijua hilo. Lakini kwa Yefta, Yefta mwenyewe alimahidi Mungu kwamba nitakutolea. Kwa hiyo ikamgharimu kumtoa binti wake wa pekee. Ninajifunza jambo hapo ya kwamba Yefta ni mmoja kati ya watu ambao walitoa sadaka ya kujidhatiti mbele za Mungu, kwa sababu hakutaka kurudi nyuma wakati alipomwahidi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Mungu huwa anafanya pale ambapo mwanadamu anajitoa. Baada ya mwanadamu kukubali kujitoa, Mungu anainuka kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sasa somo letu linasema kujitoa kwa Bwana. Huku kujitoa kwa Bwana, nimekupa utangulizi huu wa Yefta ili tuone ni jinsi gani kuna watu ambao walijitoa kwa Mungu. Simaanishi kutoa sadaka, lakini kuna kitu ninataka kukuonyesha. Kuna namna fulani Mungu anataka tujitoe kwake. Kuna nadhiri iliyo kubwa. Sisemi nadhiri zingine ni ndogo, hapana. Ila kuna nadhiri moja imezungumzwa katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa kwanza, wa pili na mstari ule wa 8 tutausoma kama nadhiri kubwa. Nadhiri hii kubwa inafananaje? Ina tabia gani? Na kwa nini iitwe nadhiri kubwa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnadhiri wa nadhiri. Aha. Kwa nini iitwe nadhiri kubwa? Kwa sababu kuna kitu kinagusa. Kwa sababu kuna gharama huyu mtu atalipa. Haiwezekani tu Biblia iite nadhiri kubwa. Kitu chochote ili kiitwe kubwa, kuna sifa ya kuipa ukubwa wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunapotaka kusema Arusha ni kubwa, tunaweza tukamaanisha ukubwa wa Arusha upo kwa sababu ya eneo, square mita zake ni kubwa, lakini pia wingi wa watu, maendeleo na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Tunaweza tukatambua ukubwa wa Arusha. Lakini leo ninatamani tuone ukubwa wa nadhiri hii ambayo Biblia inazungumza pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba tusome kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 6, nitasoma mstari wa kwanza, wa pili na ule wa 8. Maandiko yanasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana. Mstari wa kwanza na wa pili huo. Mstari wa 8 maandiko yanasema, siku zote za kujitenga kwake Yeye ni mtakatifu kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Narudia. Nena na watu wa Israel uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa. Nadhiri ipi? Nadhiri ya mnadhiri. Aha. Ili ajiweke wakfu kwa Bwana. Tunaona Musa anazungumza na kundi la wana wa Israeli alilokuwa analiongoza. Maandiko yanasema mtu atakapokuwa anaweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, huyu mtu anakuwa anajiweka wakfu kwa Bwana, kwa maana nyingine anajitoa kwa Bwana. Sasa hii ni nadhiri ambayo mtu mwenyewe yeye kama yeye, badala ya kusema Mungu nitakutolea endapo tu nitafaulu, Mungu nitakutolea endapo tu utawaponya wazazi wangu, Mungu nitakutolea endapo tu nitapata kazi, Mungu nitakutolea endapo tu familia yangu itakuwa na amani. Sasa hii nadhiri haiko hivyo. Hii nadhiri inakugharimu wewe mwenyewe kujitoa. Kama ulikuwa uchukue mwanambuzi umpeleke ili akateketezwe, kama ilikuwa uchukue gari ulilete nyumbani kwa Mungu kama nadhiri ambayo ulimwahidi Mungu, lakini si hivyo. Inakutaka wewe mwenyewe ujitoe kwa ajili ya Mungu, ujiweke wakfu wewe peke yako bila kulazimishwa na mtu yoyote. Katika mstari wa 8 ninarudia tena, siku zote za kujitenga kwake yeye ni mtakatifu kwa nani? Kwa Bwana. Yeye ni mtakatifu kwa nani? Saa ambayo utajitoa kwa Bwana, saa ambayo mwenyewe utajiweka wakfu mbele za Mungu aliye hai. Biblia inasema siku zote za kujitenga kwake. Kama ambavyo tumejitenga mbali na dhambi, hatuwezi kuirudia dhambi. Vivyo hivyo tunapojitenga kutoka huko, tunakaa na Mungu siku zote katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hii ni nadhiri ya mnadhiri, nadhiri kubwa ambayo inakuhitaji wewe kuyatoa maisha yako na kuyaweka wakfu mbele za Mungu aliye hai, ili siku zote ambazo unamtumikia Mungu ukae katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kweli itakugharimu kukaa katika utakatifu. Ni kweli utahitaji vitu vingi vya kukusaidia wewe, kama neno, kama maombi, kama kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kama kumsifu Mungu katika roho na kweli, kama kufunga utafunga. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kujitoa nadhiri mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hii nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, kanuni yake iko tofauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini kanuni yake iko tofauti? Kanuni yake inatutaka sisi tulio katika yeye tuanze. Aha. Mtu anaanza kujitoa. Yaani wewe ulipo hapo unaanza kujitoa. Unajiweka wakfu mbele za Mungu, unajitoa kama nadhiri kwake. Alafu siku zote za kujitenga kwako unakaa katika hali ya utakatifu. Alafu namba 2, baada ya wewe kujitoa, Mungu anakuwa anakuwezesha. Lakini kule unatamka mbele za Mungu, Mungu akija kufanya kwako, ndipo pale ambapo unaenda kufanyaje? Unaenda kumtolea kile ambacho umemwahidi. Ulitamka tu, haukutoa. Tukumbuke hilo, ulitamka haukufanyaje? Haukutoa. Kwa maana nyingine, kama itatokea hilo jambo Mungu hatalifanya, hautamtolea. Lakini hii nadhiri ya mnadhiri, hii nadhiri kubwa inatuhitaji sisi tujitoe kwanza. Baada ya kujitoa, Mungu anakuja anatusaidia, anatuwezesha katika hali ya kujitoa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa Mungu anaangalia namna gani ambavyo sisi tumejitoa kwake, namna gani ambavyo sisi tumewekeza kwake.
Namna gani umewekeza muda wako kwake? Namna gani umewekeza moyo wako kwake? Namna gani umewekeza fahamu zako kwake? Namna gani umewekeza mali zako kwake? Bwana Yesu apewe sifa sana. Baada ya Mungu kuona namna ambavyo umejiwekeza kwake, Mungu anakuwa anatenda kazi pamoja na wewe. Sasa inawezekana umejitoa kwa Mungu, alafu unaona kuna vitu unatamani vitokee, lakini havitokei. Mtu wa Mungu, napenda nikuambie mchana wa leo, hata kama havijatokea haimaanishi nitarudi nyuma. Kwa nini sitarudi nyuma? Kwa sababu nimejiweka wakfu mbele za Mungu mimi peke yangu bila kulazimishwa na mtu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi kama mimi nilikubali kujitoa kwa Mungu aliye hai. Nilikubali kuyadhatiti maisha yangu kwa Mungu aliye hai. Sasa Mungu ikitokea hajatenda vile ambavyo ninavitarajia ajitende baada ya mimi kujitoa, haimaanishi nitarudi nyuma. Kwa sababu tunauona mfano wa Yefta. Yefta alipokuja binti yake, kitu alichokuwa anakipenda na kukithamini kilipokuwa kinatokea mbele yake, akasema hakika sitarudi nyuma. Kwa uchungu aliyararua mavazi yake. Hakutamani kuangalia nyuma kwamba nibadilishe sadaka, labda nikachukue wanambuzi nikamtolee Mungu aliye hai. No, haikuwa hivyo. Alikubali kujitoa kwa Mungu aliye hai kwa kumtoa binti yake. Sasa tunapokuja kwa nadhiri ya mnaziri, ninapokubali kujitoa, ninapokubali kumfuata Mungu aliye hai, saa ambayo nitakutana na mambo magumu katikati ya safari ya kujitoa kwangu, haitanifanya mimi kurudi nyuma, haitanifanya mimi kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Nataka tuone kitu hiki hapa. Kuna watu kabla hawajazaliwa duniani, yani kabla hujazaliwa tayari ulishatolewa kuwa nadhiri. Sasa kuna nadhiri ambayo baba yangu au mama yangu anaweza akatamka kwa ajili yangu kabla sijazaliwa, lakini kuna nadhiri ambayo Mungu atatamka kabla mimi sijazaliwa kwa wazazi wangu. Yaani Mungu atashuka, atamwendea baba yangu au mama yangu na kumwambia 1, 2, 3 kwa ajili ya huyu mwana. Lakini kuna nadhiri ambayo baba yangu na mama yangu kwa sababu ya kupitia taabu fulani, wao watapiga mahesabu na kusema aha, akipatikana mtoto tutamtoa kwa Bwana. Pamoja na kwamba zipo nadhiri za hivyo kwamba Bwana amekuchagua naye anakufanya wewe kuwa nadhiri kabla hata hujazaliwa. Alafu kuna wale wazazi ambao wanawatoa watoto wao nadhiri. Ndio, ni kweli, sijakataa. Lakini iwe Bwana amenichagua kabla ya kuwa tumboni mwa mama yangu, au iwe wazazi wamechagua wakati niko tumboni mwa mama, iwe hivyo au isiwe hivyo, Mungu amenipa neema hiyo au hakunipa neema hiyo, maadam niko duniani na nimekubali kuokoka na nimekubali kumfuata Mungu aliye hai, nipo tayari kujitoa nadhiri, kwa sababu Biblia inasema saa ambayo utajitoa kwake, utajiweka wakfu kwake katika hali ya utakatifu, Mungu atatuwezesha. Amen. Na mchana wa leo ninataka nikusihi jambo hili. Ni kweli huenda wazazi wako hawajakutoa nadhiri. Ni kweli Mungu hakuwasemesha wazazi wako ili wewe uwe nadhiri unapozaliwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ni kweli. Lakini hiyo haimaanishi nisijitoe kwa Mungu aliye hai. Nitatumia hii nadhiri ya mnadhiri kujitoa. Nitatumia hii nadhiri kubwa kujitoa mbele za Mungu ili Mungu akafanyike baraka ndani ya maisha yangu. Na baraka za Mungu sio kufaidi tu mali za ulimwengu huu. Biblia inasema tunapomwamini Mungu ndani yetu kuna utoshelevu.
Na huu utoshelevu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Amen. Saa ambayo nitakuwa na njaa na saa ambayo nitasikia kushiba. Nyakati zote hizi aliyeziumba ni Mungu aliye hai. Na nyakati zote hizi nitamtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama namna zote mbili hizi hazikutokea kwangu, ninayo nafasi kama mtu ambaye ninamtumikia Mungu kujitoa kama nadhiri kubwa mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Sasa Hana alikutana na nyakati ngumu, nyakati za kukosa mtoto. Hasa akawa ameomba kwa muda mrefu hapati mtoto. Ikafika muda akaona sasa nifanyaje ili nipate mtoto? Mstari wa 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amepita nyakati ngumu. Zilikuwa nyakati ngumu kwake kwa sababu alikuwa hana mtoto. Si nyakati ngumu kwangu au kwako. Kila mtu ana nyakati zake ngumu ambazo anaweza akamwekea Mungu nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana hatuoni nadhiri ya kaka pale ni ndogo au nadhiri ya baba hapa ni kubwa. Hatuioni hivyo. Kila mtu anamtolea Mungu nadhiri au anatamka nadhiri mbele za Mungu kulingana na ukubwa wa tatizo alilonalo yeye. Mimi naweza nikaangalia tatizo lako nikakwambia, mtumishi, jambo dogo kama hilo umelishindwa kweli? Mtu wa Mungu ni dogo kwako, lakini kwake ni kubwa. Inamgharimu sana vitu vingi ili yeye atoke pale. Sasa wake wenza walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida, mumewe akawa anamfariji. Ya nini uone wasiwasi? Ya nini uwe na shida? Kukosa mtoto ndio kukufanya ulie kila saa. Mume alikuwa anaona kama jambo la kawaida, lakini mwanamke yule alikuwa anaumia ndani ya moyo wake, alikuwa anaugua. Ndipo ikafika saa akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nami nitamtoa siku zote za maisha yake nyumbani pako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kulingana na ukubwa wa tatizo lake. Sasa tatizo unalokutana nalo wewe likikuzidi uwezo, utachagua ujitoe wewe mwenyewe kumvaa Kristo. Yaani kila unachokiona kione Kristo, au uwe kama Hana kuchagua umtoe mtoto au utoe sadaka nyingine yoyote, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi au kama ni kondoo. Bwana Yesu apewe sifa sana, kulingana na tatizo lako. Tunakuja kwa upande wa pili. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 5. Sura ile 13 mstari wa 5. Mstari wa kwanza nitasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka ili tupate mwangaza. Biblia inasema wana wa Israel wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Wakakaa mikononi mwa nani? Mwa Wafilisti. Amen. Sasa hili sio jambo zuri. Yaani leo hii sisi tukae mikononi mwa adui shetani. Yaani shetani atumiliki, shetani atutese, shetani atusumbue, shetani afanye anavyotutaka. Sio jambo zuri kabisa. Tungeumia.
Tungekataa kukaa katika hali ile. Sasa wana wa Israeli walipokosea, wakawa wamekaa mikononi mwa Wafilisti miaka 40. Na ukiwa unakaa mikononi mwa adui zako, kuna mateso utapitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 5. Biblia inasema, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri, mnaziri wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnaziri wa nani? Mnaziri wa nani? Mnaziri wa nani? Tangu tumboni. Naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshike jirani yako mwambie hivi, atakuwa mnaziri wa Mungu. Atakuwa mnaziri wa Mungu. Atakuwa mnaziri wa Mungu. Alafu mwambie, je, wewe upo tayari kuwa mnaziri? Mnaziri? Kuwa mnaziri? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Israel ikawa imepitia kipindi cha mateso miaka 40. Sasa malaika akamtokea. Malaika alipomtokea akamwambia utachukua mimba. Aha. Ukichukua mimba nini kitafanyika? Kitakachofanyika, kwanza mtoto atakayezaliwa ni mwanamume. Alafu kitu cha pili, wembe usipite kichwani mwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wakawa wamepewa maelekezo. Na huyu mtoto alipozaliwa, familia haikuwa na kipingamizi, wakakubali kumtoa. Sasa haya mwanzoni yalikuwa ni maagizo ya Hana, kwamba Hana alimwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakufanyaje? Nitakutolea. Lakini hapa Mungu anaitokea hii familia kwa sababu ya Israel. Huyu atakayezaliwa atakuwa mnaziri kwa Mungu. Akizaliwa, kazi yake kubwa ni kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mateso. Na mimi na wewe mahali hapa ni mashahidi. Tunajua habari za huyu mtoto aliyezaliwa, si ndivyo? Baada ya kuzaliwa akaifanya ile kazi kwa uaminifu, akaifanya ile kazi kwa ustadi, na muda wowote ambapo Mungu alimpa nafasi ya kuwapiga Wafilisti, aliwapiga kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Raha ya kuwa mnadhiri kwa Mungu, saa unayokutana na vita hautamwonea shetani huruma. Saa ambayo Mungu aliwaweka Wafilisti mikononi mwake, aliwapiga vilivyo. Haikujalisha alikuwa na nini muda huo. Tunamjua Samsoni alikuwa na nguvu. Yaani wakati wowote walipotokea wana wa Israeli, kuna nguvu ilikuwa inashuka, inamvaa. Ikishamvaa, ile nguvu ilikuwa inamwezesha kuwapiga idadi yoyote ya Wafilisti walioko mahali hapo. Alafu jina la Mungu wa Israeli linatukuzwa. Mshangilie Mungu. Sasa Samsoni akaitenda kazi hiyo, akawa amefanya mistake kidogo kusema siri ya nguvu zake, lakini bado mwishoni kabisa, mwishoni kabisa, yani tunasemaga dakika za mwisho, dakika za mwisho kabisa, anakuja kuikamilisha ile kazi ambayo ilimleta yeye duniani. Angalia ilikuwa ni kazi gani?
Biblia inasema mstari huo huo wa 5, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israel na mikono ya Wafilisti. Sasa Wafilisti hawakujua, wakaweka sherehe kubwa kubwa kweli kweli. Lakini siku hiyo nywele zikawa zimeanza kuota. Lakini si hivyo tu, Samsoni akaomba nafasi ya mwisho mbele za Mungu kuitekeleza ile kazi iliyomleta duniani. Mtu wa Mungu, haitojalisha umekaa muda gani duniani, unayo nafasi ya kuifanya kazi ya Mungu hata sasa. Unayo nafasi ya kuifanya kazi ya Mungu hata sasa. Sasa Samsoni dakika za mwisho kabisa, yaani dakika za mwisho, ingekuwa ni movie, Sterling anakaribia kuuawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kama ni movie ya Yesu, yuko sasa pale msalabani. Sasa ili awaokoe wanadamu huku, inabidi atokee mtu mmoja achukue mkuki amchome ubavuni. Alafu akimchoma ubavuni aitoe roho yake. By the way, hakuna Mungu anaweza, yani hakuna mtu anaweza akamua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kilichotokea ni Mungu alichukua ile roho yake. Yaani Yesu aliitoa ile roho yake. Yaani hata angechomwa wapi asingekufa. Kwa hiyo kilichotokea, aliichukua ile roho yake ili wanadamu waokolewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa zile dakika za mwisho, za mwisho kabisa, za mwisho, Samsoni akasema nafasi hii ya mwisho hii ninaomba Bwana unipatie. Akazipapasa nguzo za lile jumba. Alivyozipima akaomba nguvu kwa Mungu, nguvu ikashuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nami nikutie moyo siku ya leo, kama ni kijana, kama ni mzee, kama ni mama, kama ni mtoto, kwa huu muda uliobakia tuna nafasi ya kumtumikia Mungu aliye hai. Tuna nafasi ya kufanya kwa ubora tena, na tuna nafasi ya kufanya kwa ustadi tena. Amen. Na muda wote ambao Mungu atakupa nafasi ya kuifanya kazi, Biblia inasema yani usifanye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kazi yeyote, ninamaanisha yeyote ambayo Mungu atakuamini kwayo, ifanye kwa ubora, mtu wa Mungu. Ifanye kwa ubora. Yaani hata Mungu angekupa kazi ya kudeki hili kanisa, lideki kwa ubora, ling'ae. Weka omo ya kutosha. Ukikaa kwa kule nje unaona kama mwanga mwanga hivi, kwa sababu umedeki vizuri. Tunahitaji kuifanya kazi ya Mungu kwa ubora. Nguvu ambazo tunatumia kuzifanya kazi ya Mungu, ni Mungu pekee aliyetujalia hizo nguvu. Hatukujiwezesha wala hatukujisaidia, lakini Mungu alitusaidia kwa sababu ya kazi yake. Tunahitaji kuifanya kwa ubora, na kwa uwezo huo huo Mungu atakubariki nao. Na hizo ndio nguvu ambazo Mungu amekuitia. Kama utasubiri nguvu zingine kubwa, Mungu akuite, "E Yohana, ninakuita, njoo sasa." Mtu wa Mungu, mpaka hiyo sauti ije, si utakuwa umezeeka? Wakati mwingine unasoma maandiko, sauti ya Mungu inakusemesha. Wakati mwingine unatembea katika mazingira ya kawaida kabisa, Mungu anakuongelesha jambo lake, litende kwa ubora, na Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Jambo la msingi na jambo la kukumbuka, nadhiri ya mnaziri, nadhiri kubwa inahitaji uaminifu mbele za Mungu aliye hai. Haleluya! Hakuna kitu Mungu anahitaji kutoka kwako saa ambayo utajitoa kwake kama kuwa mwaminifu. Nadhiri ya mnaziri, nadhiri kubwa inakuhitaji wewe kuwa mwaminifu mbele za Mungu aliye hai. Jambo lolote utakalolitenda.
Unalitenda kwa sababu unamwamini Mungu aliye hai. Unahitaji kuwa mwaminifu zaidi ya kuwa mwaminifu. Kuna saa unaweza ukajiona wewe ni mwaminifu, lakini hauelewi kama kuna sehemu ya uaminifu ambayo umeikosa. Wakati mwingine tunadhani sisi ni waaminifu sana mbele za Mungu aliye hai. Sasa kuna vitu vya muhimu. Nataka pia nionyeshe kitu kwenye Agano Jipya katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16. Bila shaka tunamfahamu Yohana, si ndivyo? Biblia inasema mstari wa 13, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, naye jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitaka pia nionyeshe aina ya watu ambao walitolewa kama nadhiri katika Agano Jipya. Yohana ni mtu mmoja wapo ambaye Mungu pia alitoa maelekezo kwamba huyu atakuja duniani, atakapokuja duniani yeye atakuwa ni mtu mkuu mbele za Bwana. Atakuwa na kazi ya kuwarejeza Waisraeli kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hata kwenye kizazi chetu bado tunahitaji kujitoa. Namba 2, inahitaji nidhamu binafsi. Inahitaji nidhamu binafsi. Ni kweli utakuja ibadani, mchungaji atakwambia usitende dhambi. Ni kweli utakuja ibadani, utafundishwa kuhusu zaka. Ni kweli. Ni kweli utakuja ibadani, utaambiwa funga. Ni kweli. Ni kweli utatangaziwa kuhusu mambo mengi mazuri yanayoelekea au yanayoendelea ndani ya kanisa ili uvifanye kwa uaminifu. Ni kweli kabisa. Lakini nadhiri ya mnadhiri, nadhiri kubwa inakuhitaji wewe kuwa na nidhamu mbele za Mungu. Haihitaji kuja kusimamiwa, kuambiwa bana macha unatakiwa ufanye 1 2 3. Sasa hivi ni mwisho wa mwezi, umepokea mshahara, nenda katoe zaka. Haihitaji hivyo. Inahitaji nidhamu ya kwako binafsi ambayo itakulazimu wewe unapopata mshahara kupeleka zaka, unapotangaziwa kufunga kufunga, unaposikia sauti imekusemesha ufunge, utafunga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inahitaji nidhamu binafsi, inahitaji nidhamu ya wewe.
Elohim El Adonai Shammah Shammah Elohim El Adonai Shammah Shammah Elohim El Adonai
Tunahitaji kujitoa kwako, tunahitaji kuifanya kazi yako tena. Ni kweli baba zetu na mama zetu hawakunena ili tunapozaliwa tujitoe tukawa nadhiri kwako, lakini Yesu leo umetufundisha tena ya kwamba tunaweza kujitoa kwako.
Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai wewe Shammah Shammah Elohim yeah. Shammah Shammah Sema Elohim wewe ni Adonai tena Shammah wewe ni Shammah. Kwa nguvu tena sema Elohim Adonai Shammah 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 Shammah
Yesu, peke yako Yesu, peke yako Yesu, peke yako Yesu, peke yako Yesu,
Shama.
Yalaya!
Majina yako Shama.
Yesu!
Yeah, Shama.
Yesu!
Shama. Shama, Shama.
Yesu!
Shama, Shama. Shama, Shama. Shama, Shama. Shama ni jina lako mtakatifu. Shama ni majina yako Bwana. Shama, Shama.
Rapapario Jagateria!
Elohim.
Rapaparia!
Adonai.
Rekemantala! Shebeperia Damamanto Shebabaria! Rekemanta Jalata Bradua!
Shama.
Imamanto Sheke Baruata Lamash!
Elohim.
Ikramanderi Bosha Dataria!
Adonai. Shama, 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 Shama. Shama.
Yesu!
Rodododo bosia karada bade.
Ninahitaji kujitoa kwako Yesu, ukafanyike baraka kwetu.
Shama, Shama.
Wewe ndiye Mungu uliyetufundisha, wewe ndiye Mungu uliyetuokoa.
Shama, Shama. Shama, Shama.
Yesu, ipo kazi uliyoiweka mbele ya maisha yetu.
Tunaticha jina lako.
Ee Bwana, ulitufundisha kulipopambazuka, ulitufundisha asubuhi, ulitufundisha mchana, ulitufundisha na jioni.
Yere de botaya. Wanao tumelitia jina lako sasa. Sema sasa kwa maneno yako Bwana. Nenda mbele za Bwana sasa.
Rebababa Rababaria jamamanta gababaloteria. Mungu wa Mungu aliye hai, Mungu wa Mungu peke yake, yeye ndiye anayetutetea, yeye ndiye anayetutendea, yeye ndiye aliyetufundisha peke yake, peke yake, peke yake. Alawe, alawe, yebebebebe shatatelia, rababababatelemania, rakabaramante jelete, rekebrabalo shamantalabaya. Mungu aliye hai, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakutukuza Bwana, tupo tayari ndani ya mioyo yetu kujitoa kwako Yesu, kwako Yesu. Zipo karama za rohoni zinazoweza kutuongoza katikati ya kazi yako, katikati ya taifa tulilopo. Yesu utatuongoza. Hakika wewe ni mwema. Tunakutukuza Jehova, tunakuinua Mungu aliye hai. Jebebe setetelia rakabalata jemanta eduya zibabaria jamante gebabalusha tataria rakababalatelemantia yebabebesha tetelia rakabariana mana alebababalosha tatalia rakamanta jalata ekebrabalosha mantia zalata. Yesu, ninakuinua, inaomba Bwana kama kanisa tukakuvae wewe, tukayavae matendo yako, nia za mioyo yetu